Heshima kubwa huko, kwa maana ya mambo mengine mengi sana, lakini leo Profesa Kabudi ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana alisema, Polepole, nataka uje useme na vijana wangu, binti zangu kutoka Kilosa. Nikaambia wanafanya nini huko? Akasema nimewaweka kambini wajifunze mambo mbalimbali, wakirudi wawe vijana bora kuliko vijana wengine wote hawakwenda huko kambini. Uongo kweli? Nikasema kwa sababu ya ni hiyo nitakuja kukuunga mkono. Kwa akasema ukija nataka uwasimulie kidogo kuhusu historia ya nchi yetu. Wangapi wanafahamu somo la historia? Historia, nyoshe mkono juu. Historia. Nafahamu hapo kuna kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu, si ndio? Hivi historia tunafundisha kidato cha kwanza, si ndio? Na kidato cha pili sio sana sana. Lakini pia bunge lina kazi ya kusimamia serikali, kuisimamia serikali ifanye kazi sawa sawa na matarajio ya wananchi wetu wa Tanzania. Sasa kule bungeni kuna utaratibu wa namna ambavyo kazi zinafanyika. Iko kikao cha bunge ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini bunge pia limejigawanya kwenye kamati zinaitwa kamati za kudumu ndogo ndogo, na kazi yake ni kuweza kuyatizama mambo kwa umahususi, mambo specific, mambo mahususi. Inaweza kuwa elimu, inaweza kuwa ardhi, inaweza kuwa utawala, inaweza kuwa serikali za mitaa, inaweza kuwa mambo ya madini, inaweza kuwa mambo ya mazingira na kadhalika. Kwa hiyo wakati bunge, kabla bunge halijaanza vikao rasmi vile tunaona kwenye TV au kusikiliza kwenye redio, huwa zinakaa kamati, zinachakata masuala, zinatazama ripoti za serikali zinazotekeleza maendeleo, alafu baada ya hapo watapitisha mapendekezo, ushauri na maelekezo, na baadaye tutakaa kwenye bunge zima na habari ya kuisimamia serikali na kuleta sauti za wananchi inakuwa inaendelea. Kwa hiyo kamati ambayo mimi nimepewa heshima kubwa kuiongoza ya utawala na serikali za mitaa imepewa kazi ya kusimamia mambo kadhaa. Wizara kubwa mbili, moja ikiwa wizara zote mbili ziko ofisi ya Rais. Ya kwanza ni ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, na huko ndani ndio kuna mambo yote makubwa kwenye nchi yetu. Ofisi ya Rais iko huko, Ikulu iko huko, masuala yote ya utumishi wa umma, walimu na kila kitu, lakini pia sehemu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko huko. Mnafahamu TAKUKURU kupiga vita rushwa na wengine wengi hivi wako huko pia. Alafu wizara ya pili ambayo tumepewa dhamana ya kusimamia kwenye kamati ambayo naiongoza ni ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na hii ndio wizara mama na ndio wizara kubwa kuliko wizara zote iliyopewa dhamana ya kusimamia utawala, lakini pia na mamlaka za serikali za mitaa. Muda unakimbia haraka sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuweka malengo kwamba lazima ufike huko na kwamba Tanzania inakusubiri. Hebu sema Tanzania
Inanisubiri.
Makofi mengi tena.